Karibu sana msikilizaji, tujifunze tafsiri yetu. Mie ni Christopher Musa Kalunda almaarufu Kasha la Dhahabu, ukipenda Mfuga Simba. Leo tutajifunza tafsiri ya vitenzi 10 vya teknohama kutoka katika lugha ya Kiingereza hadi katika lugha yetu ashirafu na tukufu ya Kiswahili. Neno letu la kwanza ni neno activate katika Kimombo. Activate katika Kiswahili tunalitafsiri kuwa amilisha. Activate, amilisha. Neno la pili ni browse. Browse katika Kiswahili tunalitafsiri kuwa sakura. Browse ni sakura. Nambari ya tatu, configure. Configure linatafsiriwa kuwa sabidi. Configure, sabidi. Neno la nne ni neno install. Install katika lugha yetu ya Kiswahili ni sanidi. Install, sanidi. Neno letu la tano ni neno type. Neno type katika lugha yetu ya Kiswahili tunasema charaza. Neno type ni charaza. Kitenzi chetu cha sita ni neno browse the web. Browse the web katika Kiswahili tunasema vinjari wavuti. Vinjari wavuti. Browse the web, vinjari wavuti. Nambari yetu ya saba ni neno loading. Neno loading katika Kiswahili tunasema inapakia. Loading, inapakia. Nambari ya nane tuna neno pale copy and paste. Copy and paste katika lugha yetu ya Kiswahili ni nakili na ubandike. Nakili na ubandike. Copy ni nakili, paste ni ubandike. Copy and paste, nakili na ubandike. Nambari yetu ya kenda ni sentensi hii, switch between character cases. Switch between character cases katika Kiswahili kauli hii itakuwa badilisha kati ya vibambo vya herufi. Badilisha kati ya vibambo vya herufi. Nambari yetu ya 10 ambayo inatamatishia pale ni sentence hii, type in special character or symbol. Type in special character or symbol. Katika lugha yetu ya Kiswahili hili litakuwa charaza kibambo maalum au alama. Charaza kibambo maalum au alama. Kwa majina ni Christopher.